Ulizoziandaa kupitia mtumishi wako na mwana wako Yesu wa uzima, tumie kama chombo. Mfalme amani, mwongoze, mpe neno la hekima kwa ajili ya kanisa. Milango mbinguni kafunguke kwa ajili ya watu hao, kwa jina la Yesu Kristo. Ponya watu wako sasa na ulivyokusudia, wafungue na kuwatendea yaliyo mema, na mkabidhi mtumwa wako mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Karibu baba.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuwepo hapa katika ibada yetu ya leo na asubuhi njema ya leo ya tarehe 9 za mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Ibada yetu ya asubuhi katika kanisa letu la FPCT parish yetu ya Kibiti katika wilaya yetu ya Kibiti. Nipende kukaribisha tuchangie kwa pamoja maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Jina langu ninaitwa Mchungaji Joram Mathayo wa kanisa hili la FPCT Kibiti. Kwa wale wageni karibuni sana, na wale wenyeji pia karibuni. Takuwa na ujumbe ambao Bwana anapenda aseme na sisi katika ibada yetu hii. Kama alivyoomba mtumishi wa Mungu na walivyoomba wengine, na wewe pia, tutakuwa na neno, sio maneno, neno la Mungu. Tutakuwa na neno la Mungu katika ibada yetu hii. Andika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, ukiwa kule nyumbani unaweza kuanzia mstari wa 6, lakini mimi ni mstari wa 7. Biblia inasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Narudia tena, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na mstari wa 7. Anasema neno la Mungu linasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako tulia, usikilize neno la Mungu. Alafu niangalie huko tafadhali. Biblia yako, daftari na kalamu. Nataka nikufundishe asubuhi na mchana wa leo habari ya neno linaloitwa fadhaa. Lakini bado katika ibada yetu ya leo Yesu anakualika, anasema umtwike. Sisi ambao tumezaliwa vijijini miaka ile kabla wazee hawajaingia mjini, tulikuwa tunakwenda kuchota maji mtoni. Kulikuwa na kamtungi kakuvunjika, halafu kulikuwa na kibebesheo, haya majani ya mgomba amekatengeneza mama, anakuwekea hapa, halafu ananyanyua ule mtungi umejaa, hauna mfuniko.
Ole wako mwage, anakutwika, unaondoka nao nyumbani. Lakini kulikuwa na dhambi moja kabla sijaokoka. Njiani tulikuwa tunawatega wadada au wamama. Hapa njiani hapa kuna majani mengi. Sasa mnachukua kamba, mnafunga majani ya kule na huku, ili huyu anayetoka mtoni akifika hapa jikwae, mtungi fanye nini? Uvunjike. Halafu tunacheka, tunashangilia. Sasa habari ya kutwika, sisemi habari za mtungi ule, ni juu ya shida zako, matatizo yako, mahitaji yako, huzuni zako. Ujumbe wa asubuhi ya leo, andika: kumtwika Yesu fadhaa zako au zetu. Kumtwika Yesu fadhaa zetu au zako. Naposema zetu ni kwa pamoja, naposema za kwako ni wewe mwenyewe binafsi. Jamani, kila mmoja na fadhaa, na fadhaa. Jamani, tuna fadhaa, tuna fadhaa. Tunazo. Tena mwingine zaidi ya mwingine. Sikiliza. Anaposema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Jambo la kwanza tunalotakiwa tujue ni kwamba si mapenzi ya Mungu wala kusudi lake huyu Mungu wala mpango wake huyu Mungu uishi maisha ya mafadhaiko au kufadhaika. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio wewe na mimi tuishi katika maisha ya fadhaa. Mpango wa Mungu ni wewe na mimi, kanisa na mwanadamu wa leo, tuishi katika maisha ya amani,
Amen.
maisha ya furaha, yasiyo na huzuni.
Amina.
Anaposema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kuna mstari mmoja ambao tukiusoma au nikiusoma kama aya kwa moyo unapatikana katika kitabu cha Mathayo. Anasema ahadi za Yesu kwa wanadamu wote, anatoa mwaliko akisema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Jamani, ipo mizigo. Niiseme mizigo? Mawazo ni mzigo, dhambi ni mzigo, huzuni ni mzigo, hofu ni mzigo, mashaka ni mzigo, magonjwa ni mzigo. Tuache utani wapendwa. Ukiwa unaumwa huwa maombi yanakatika, tegemea kuombea wengine. Na ukiwa unaumwa halafu huku unaomba, jielewe kwamba wewe ni askari wa Yesu ambaye una hazina tangu ulipookoka. Wewe ni mtu wa maombi. Lakini kama mtu anaumwa, kuna wakati kinywa kinafunga, hauwezi kuomba. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo ahadi ya Yesu kwa wanadamu, sio wawili wala watatu, wote, anatoa mwaliko akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Hii sauti iliposikika duniani wakati haujaokoka, ulitoa mzigo. Jamani, mimi nilitubu sokoni wakati waimbaji wanaimba kipindi kile cha mwaka wa 80 sokoni. Nilipiga magoti, wananizomea ndugu zangu vijana wenzangu. Unajua walikuwa wanasema hiyo ni noma hiyo. Ukiokoka zamani ulikuwa unazomewa. Hicho kirokole hicho kinaungana na mwizi wa mbao. Tumetukanwa sisi kipindi hicho. Leo hii wokovu ni simple. Unakuja kanisani unaombewa, hakuna kukuzomea. Lakini miaka ile Halafu waimbaji wa kipindi kile hakuna drums, hakuna keyboard, hakuna mic, yani kulikuwa na kale kachekecho tu wameweka mawe kwa ndani, si mahindi, wanachekecha tu. Halafu muziki unaingia, halafu injili kaingia. Mhubiri alihubiri neno moja sema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona nani? Mungu. Hilo ndilo liliniita. Nikapiga magoti. Kaokoka. Mwaka 80. Piga mahesabu toka 80 mpaka leo ni safari. Ni umri wa binadamu ambaye sasa na watoto wawili au yuko chuo au anamaliza chuo. Safari. Karibu miaka 40 na ngapi? Na tatu. Tena sio kama amemaliza chuo, ana wajukuu. Fadhaa ni nini? Neno fadhaa ni nini? Neno fadhaa ni nini? Hapa tuna Waswahili mnajua. Watu wa pwani kwa Kiswahili nikomesha. Fadhaa ni nini? Fadhaa kama fadhaa ni kukosa amani, kuwa na uzito wa moyo, kukosa maamuzi. Fadhaa, bumbuazi la moyo. Fadhaa. Narudia tena. Fadhaa ni nini? Fadhaa ni mahangaiko, huzuni, masikitiko, kukosa amani, kuwa na uzito wa moyoni, kukosa maamuzi. Ili kwenye neno maamuzi nitakwambia pale mwishoni, lakini mwisho bumbuazi la moyo. Kwa wale wanaojua Kiswahili utanielewa hapo vizuri. Kwa nini kumtwika Yesu fadhaa zetu zote? Yeye ahadi yake namba moja anasema ukitaka kumtwisha Yesu fadhaa yako yoyote, anasema kitu chochote ambacho kinaufanya moyo wako ufadhaike, usumbuke, upate woga, ukose raha, uhuzunike, ukose amani, ukose maamuzi. Anasema leta yote hayo kwake, namba moja. Anaposema kumtwika Yesu fadhaa zako au zetu zote, ni pamoja na kitu chochote kinachokusumbua, namba moja. Iwe ni magonjwa, iwe ni njaa, iwe ni huzuni. Wiki moja na nusu mbili zilizopita tumemzika mwanajeshi mwenzetu, kamanda mwenzetu, mama aliyekuwa anapenda kuimba sifa hapa. Ameenda kumuuguza mama yake kwao mkoani, lakini safari imeishia huko huko. Kule wamezika mwili, sisi tumezika hewa hapa. Na ameondoka, ameshuhudia. Amejenga nyumba kubwa nzuri na hajaingia mwa hiyo nyumba. Si mnamkumbuka jamani? Si mnakumbuka? Mama yetu ameondoka. Sasa mimi nikutana na watoto wake hao wa kike ambao wanasoma shule hapa, huwa na machozi yananitiririka. Nikiwaona wale watoto wa kike, yule wa kidato cha kwanza na kidato na yule wa darasa la sita, la saba, naumia. Sema hao watoto wamebaki mayatima. Huyo mama wa kwenye kapo wa kapuni atawatunza watoto? Maana mwanamke undekuwa na mwanamke unaoa tena. Sasa ni mawili, utaleta zezeta au mbugira mbugira kuja kuharibu watoto wale wa yule mama aliyefariki. Si rahisi kumpata mama wa kambo atakaye kutunza vizuri. Ni neema ya Mungu.
Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa umtwike Yesu fadhaa zako zote, namba moja, kitu chochote kinachosumbua moyo wako mtwike Yesu. Mbona mseme amina? Mtwike Yesu. Wanafunzi, mimi ni mlezi wenu shuleni, masomo yanasumbua, mwangalie Yesu. Sio kutegemea akili zako mwenyewe, mwangalie Yesu. Na uzuri shule yenu ya Kibiti Boys hapo, kwa madhabahu hii inayonena mema, na kila siku nawaambia wameshatoka vijana hapa mpaka wameshafika China kusomea udaktari hapa madhabahu hii. Na ninyi ambao mmekuja hapa mwaka huu kidato cha 5, mwangalie sana Yesu. Na ninyi kidato cha 6, wafundisheni wadogo zenu. Kwa hiyo namba moja, mtwike Yesu kitu chochote, dhara yoyote. Wiki jana na juzi nilipokuwa nahangaika, nimetoka Dodoma kwenye vikao vya mwaka, nilisema sasa kama Mungu imefika wasaa nipumzishe, lakini kama kazi yako bado, naomba nakata rufaa. Ila sikupenda kufa, nilipenda kuishi. Namba mbili, mtwike Yesu jambo lolote ambalo linaufanya moyo wako ufadhaike. Namba mbili, twike Yesu jambo lolote, neno lolote, mzigo wowote, haja yoyote. Na hatumtwiki hivi hivi, hatumtwiki hivi hivi, hatumtwiki hivi hivi. Nani ana chupa la maji hapa? Yes, nisaidie hapa. Unajua imefika mahala kanisa limekata tamaa, limesinzia. Sasa hivi watu wanategemea maji. Haya maji ndio ya kuombee ulale, uamke, ule, ya kuletea gari. Maji. Unaambiwa chukua maji, kanyunyize kwenye pembe ya nyumba, kanyunyize kwenye pembe ya nyumba, kanyunyize kwenye madirisha, kanyunyize kwenye kitanda. Ukitaka chukua ndoo nzima, weka na shoka na kwenye godoro lako. Majibu hutapata. Majibu ya fadhaa yako, majibu ya shida yako. Jamani, ndio kumwangalia nani? Yesu. Jamani, mwangalieni Yesu. Yesu ndiye majibu ya mambo yote. Huu ni uzuri wa maombi. Yaani watu wamemgeuza Yesu na kumweka ndani ya mambo ya uigizaji wa mambo ya kienyeji. Na watu mnafunga safari lakini wewe haumo. Watu wanafunga wanakwenda huko. Wiki hii nimepokea ushuhuda. Kuna mama mmoja yuko na mama mmoja wa hapa kanisani, anasema ameenda huko, ameleta yale maji, ananyunyiza. Kwa nini watu wa Kibiti msiamini miujiza inayotendeka hapa? Mumewaona viwete wametembea hapa kwa macho yenu, mumewaona. Mumewaona waliokuwa wamepoza katika madhabahu wametembea kwa macho yenu, mumeona. Kwa nini kanisa la Mungu tunaposimama kwa miguu yetu na kwa damu yetu tukamtwika Kristo mahangaiko na fadhaa zetu, Mungu wa mbinguni anatujibu. Kwa hiyo namba mbili, mtwike Yesu jambo lolote ambalo linaufanya moyo wako ufadhaike. Namba tatu, mtwike Yesu mtu yoyote. Naposema mtu yoyote, hata umu wako. Mtwike Yesu mtu yoyote. Kwa mfano, namtolea mfano huyu bwana amevaa nguo leo kama za traffic. Alafu anaonekana vizuri, hajifichi. Huyu bwana nimejifunza kidogo umri wa watu. Wataalamu wa umri wanasema umri sio matukio, umri ni rika.
Unaweza ukamuona hapo kimuta na miaka 40 ukashangaa. Umri sio matukio, umri ni rika. Anaweza huyu akaondoka na bwana Bugera kwenye harusi au mahala popote akaanza kupewa kiti yule bwana mrefu. Huyu kumbe ana haki kupewa kiti. Usipoangalia umri wa mtu. Sasa bwana mimi nampenda. Yesu anasema mtwike yeye fadhaa yako ya mtu yoyote anayekukwaza moyo wako, maisha yako, utumishi wako, ndoa yako, nyumba yako, watoto wako, elimu yako. Anaweza akawa mwalimu darasani hakupendi wewe mwanafunzi, wewe mpende. Nilikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Anselm Manyanda kutoka Musoma. Musoma. Somo la hesabu. Alikuwa ni mkali Manyanda sana. Alafu mweusi kuliko hata mimi yule baba. Alikuwa na fimbo mkononi. Alinifanya nijue mahesabu darasani. Na ndio maana mimi somo la hesabu niko vizuri sana kabisa. Nitakapostaafu na ni uchungaji, uniajiri kwenye kampuni yako, nipumzike huko. Soma hesabu. Sasa Yesu anasema mtwike mtu yoyote. Mwambie Yesu, hivi kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mke wangu hivi? Kwa nini mwanangu hivi? Namwambia soma hataki. Mwambie Yesu. Kuna vitoto vingine kwenye familia zetu havitaki kufanya nini? Kusoma. Usipomwambia Yesu ni shida. Huwa naangalia hapa Kibiti Boys, wazazi kutoka Kigoma, Singida, wapi wanaagiza vijana wao wanakuja huku. Wengine wanakaa mapolini, wale ambao akili zao haziko vizuri. Polini. Hasa wale ambao hawana Yesu. Baba na mama na shangazi wanasema mwanetu Kibiti anasoma, kumbe yuko vichakani. Sasa wewe kama mzazi mwambie Yesu juu ya huyo mtu. Nenda baba. Mwambie. Kwa hiyo namba tatu unachotaka kumtwika Yesu ni mtu yeyote ambaye unaona anakukwaza kila wakati. Usiongee naye, wewe mpigie magoti tu. Umewahi kusikia binadamu mmoja anasema kwamba mimi nikimuona fulani nasikia kichefuchefu? Haijatokea jamaa? Jamaa haijatokea? Anasikia nini? Sutapike. Nyongo itoke. Maana hiyo ni nyongo imeharibika. Na mbinguni anaenda, na praise anaimba, na ni mchungaji, ni mama mchungaji, ni muombaji. Na ndara sio kiatu anatoa ananena. Sasa hivi kuna Roho Mtakatifu ambaye tunatakiwa tuwe macho kama kanisa. Unakuta mtu anaimba ndara sio kiatu, kwani ndara ni kiatu? Yaani kujinenesha. Roho akishuka ndani yako, unasikia watu mpaka na nywele zinasisimuka. Wewe mwenyewe moyo unasikia amani. Sema amina basi. Roho wa Mungu ni Roho wa Mungu, sio roho wa machafuko. Namba 4, kumtwika Yesu fadhaa zetu zote au zako. Namba 4, mtwike Yesu shughuli yoyote. Naposema shughuli, Wandengereko hapa mnanichanganya, mnisamehe Wandengereko mliokoka na ambao hamjaokoka. Kuna shughuli na shughuli. Shughuli ni kazi. Shughuli ni zile za kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili, ngoma za kutoka Mbagala mpaka Kibiti zinaungana. Yaani hakuna mnachokipata, badala yake ni hasara. Mimi naongea shughuli, kazi. Kazi ni nini? Kazi ni kazi ambayo ni maalum inayokuingizia kipato isiyo halali. Ile kukoroga zege ni kazi. Lakini sio kuvuta bangi. Mwezi uliopita yule mama kutoka Kongo tulipomwalika hapa akaonyesha kile kitofu ambacho kilipasuka. Choo ni hapa, ndogo ni hapa, kuziba hakizibi, kula hali sana. Mlijionea kina mama hapa na baba hapa, na vijana mlimuona. Angalieni Upendo TV kila Alhamisi saa 4 usiku utamuona yule mama.
Shughuli. Wewe mwanafunzi, shughuli yako ni elimu. Ng'ang'ana na elimu. Soma. Wewe mwenyewe utajikimu kesho, utawasaidia wazazi, utawasaidia walezi wako, utawasaidia wadogo zako, utainua kanisa kiuchumi. Wachungaji kutoka mikoa tunapokutana kule Dodoma, unakuta mkiteremka basi tu, kituo kile cha basi tu, unaona anakuja kijana ambaye ni wa mkoani kwako, anakupokea kwa gari nzuri. Nini? Amesoma, alafu ameokoka, anampenda Mungu, hakuwa mvivu shuleni wanafunzi. Ninaumia sana mwana kasweta aliyokoka Kibiti Boys anakufeli, naumia. Ni hasara kwa kanisa, kwa taifa. Wakati nilipookoka kulikuwa na kawimbo tunaimba hivi: jina lako ni nani wewe? Mimi ni kijana. Jina lako ni nani wewe? Mimi ni kijana. Kanisa linanitegemea, o taifa linanitegemea, kanisa linanitegemea, mimi ni kijana. Jina lako ni nani wewe? Mimi ni kijana. Jina lako ni nani wewe? Mimi ni kijana. Kanisa linanitegemea, taifa linanitegemea, kanisa linanitegemea, mimi ni kijana. Mwambie mwenzako wewe ni kijana. Sema amen. Uzuri wa kanisa la FPCT Kibiti, wote vijana, hakuna mzee. Wote ni wasichana ni wavulana, wote huko mabikira wa Yesu. Na uzuri mbinguni hakuna kuoa wala kwa nini? Wewe piga mke wako makofi na wewe utapigwa tu. Na bwana harusi mtarajiwa. Kwa hiyo katika mambo ya kumtwika Kristo fadhaa zetu ni pamoja na kazi zetu, shamba lako, shule yako, biashara yako, duka lako, twike Yesu. Na anafanya. Jamani, hakuna watu wenye raha duniani kama walio okoka. Au unasema wewe? Wewe unafikiri ningekuwa bado sijatoka duniani, ningekuwa hivi? Subutu. Niliosoma nao shule wameshakufa wengine, wengine hawawezi, wengine ukimwi ndio umewajaa. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo matao niko huru. Sema amina. Niko huru. Na ndio maana wao nilifundisha sehemu ya vijana, mabinti na vijana, nasema vijana, acheni dhambi. Acheni dhambi ya uasherati, sio ngono, dhambi ya uasherati na uzinzi acheni. Maana neno linasema ikimbia zinaa. Miongoni mwa vijana waliokimbia zinaa wakati nikiwa kijana ni Mathayo, zinaa kwangu mwiko haikutoka katika mwili wangu mpaka nilipompata mrembo wangu Lucia amekisema amina. Ananisikiliza, amelala sebuleni anaumwa, ananisikiliza. Baadaye atanihoji maswali. Mume wangu umehubiri vizuri leo mume wangu. Vijana tupo? Vijana wewe na kumbe tupo? Acheni zinaa. Ikimbia zinaa. Yaani katika Biblia, yaani dhambi iliyoshikiliwa na kuwekewa nyota nyekundu, alama nyekundu. Ikimbia zinaa. Kuna alama nyekundu pale. Ikimbia zinaa. Ukifika Ubungo dereva, unaona nyota ya kijani inakwambia fanya hivi, nyekundu inakwambia fanya hivi. Naongea kama dereva. Ukapita mahali ambapo hutaruhusiwa na ile ishara ya udereva ya alama barabarani, umekufa. Huyu mzee atakaye kuja tarehe 15 hapa Dada yake alikuwa ameenda kwenye maombi, alikuwa anasali TAG. Alikuwa ameenda kwenye maombi. Dada yake anasali TAG, yeye mzee huyu anasali FPCT. Wanapokuwa na wahubiri wanatangulia wao kufanya maombi. Walimaliza kituo cha kwanza, wamemaliza, kaenda kituo cha pili. Sasa wakati wanarudi nyumbani, amefika pale Ubungo, amebebwa kwenye pikipiki. Sasa yule dereva wa pikipiki akawa shujaa, huyu mama akawa mwoga, hawajaruhusiwa waondoke. Yule mama anaona vimagari vinamfuata huko nyuma, maana yuko nyuma ya dereva. Akapatwa na hofu. Jamani, hofu inaua. Akaanza kuisukuma ile gari ambayo iko nyuma ya pikipiki, ila anaisukuma tu chini taa huku taa zinawasha, sasa niendeni. Huyu hakuwa na breki, akapita akampitia yule mama. Yule mama amekufa. Alikuwa kwenye ibada ya maombi kwa muda wa wahubiri TAG pale Ubungo pale, wiki mbili zilizopita. Umetoka kufanya kazi ya Mungu, unaishia barabarani. Shida sio kuondoka, umeondokaje? Ndio shida.
Tunaposema mtwike Yesu shughuli yoyote ambazo ni kazi, yaweza ikawa biashara, kilimo, ufugaji, masomo, huduma yako kanisani na kadhalika. Mwambie Yesu.
Kila mwezi lazima nimwambie Mungu katika huduma yangu. Nina maombi maalum kwa ajili ya huduma yangu. Nina maombi maalum kwa ajili ya kanisa. Nina maombi maalum kwa ajili ya ndoa yangu. Maalum. Nina maombi maalum kwa ajili ya wewe unayemheshimu Mungu kwa kumtolea kikumi na sadaka na michango. Uzuri waratibu wangu, mashemasi wangu na wazee hawa wanaandika kule. Sasa Jumatatu kesho naingia ofisini, naangalia jina na aliyetoa kikumi. Haijalishi ni 500 ni elfu ngapi. Naomba. Kwa ni shughuli.
Sasa katika kumtwika Kristo shida zetu na matatizo yetu, yale matatizo ambayo yanatukumba huwa yanatuletea madhara. Madhara apatayo mtu kwa ajili ya fadhaa.
Kichwa kidogo.
Madhara apatayo mtu kwa ajili ya fadhaa. Dhara ya kwanza, madhara apatayo mtu kwa ajili ya fadhaa. Dhara la kwanza, fadhaa namba moja, huleta magonjwa.
Magonjwa sio kwa sababu ya Mungu. Magonjwa sio kwa sababu yako mwenyewe.
Magonjwa pia yanaweza kaletwa na fadhaa inayokaa ndani yako. Wataalamu wa miili ya binadamu wanasema moyo wa mwanadamu ni kama ngumi unavyoikunja na unavyokunja mkono wako namna hii. Ninavyokunja ngumi yangu hivi ndivyo ulivyo ukubwa wa moyo wangu. Na hata kama ile ngumi yangu ni ndogo au ni kubwa, mle ndani kuna vitu ninaweza nikajiaffect mimi mwenyewe kwa sababu ya kutokutulia na kukaa ndani ya Kristo. Kuna magonjwa yatokanayo na binadamu wewe mwenyewe yakaleta madhara. Kuna magonjwa yatokanayo na adui kupiga kazi yako, kazi ya Mungu, kupiga huduma ulionayo, kupiga ndoa yako, kumpiga mtoto wako, kupiga elimu yako. Tumewaambia wangapi hapa vijana sekondari wakiwa macho hawaoni?
Aliletwa kijana mmoja wa Kiislamu hapa, tena mmoja wao yuko huko kutoka Ikwiriri, kijana mdogo tu, anavaa miwani. Tulimwombea hapa miaka 7 iliyopita. Anasoma huko. Anaendelea na masomo vizuri mama Bakari. Ameshafunguliwa. Mtoto wa Kiislamu alifunguliwa hapa madhabahu hii. Huko Rufiji aliletwa hapa. Tena kwa kufichwa. Na mimi nawapenda hao wanaoletwa kwa kufichwa, ambao hawapendi kunyunyiziwa maji. Wanataka mikono tu hapo.
Yesu anasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa, jamani watapata nini? Afya. Wanakuwa wazima. Acheni kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mama mmoja wa Kiislamu tukamwombea hapa. Hivyo muombea, tulikuwa ibada ya Bible study Jumatano moja. Kwa mwezi wangapi ule? Kwa mwezi wa 6. Akasema mama hapa, akasema jamani, mimi nimeombewa bure, nimepona bure. Hata kama mume wangu ananikataza kuja kanisani, mimi sitakataa kuja kanisani. Nimejionea, nimeenda kwa waganga wengi, nimeshindwa. Ila nimekuwa nikikutana na Wakristo wanaojiita walokole kwa waganga kienyeji. Kaambia mama, tulia baba, usiwataje, maana ni aibu. Hapa mliokuwepo ni sawa sawa sawa? Ni sahihi ulikuwepo? Akasema mchungaji, kuna watu kabisa nilikuwa nakutana nao kwa waganga wa kienyeji. Mungu wangu we, niliona aibu. Mtoto mchanga wa kiroho anaanza kutuhubiria sisi. Mwambie mwenzako usiende kwa waganga wa kienyeji tena. Mwambie. Ila hawamo humu. Wamo. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu nilipomwamini Yesu, Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mnamo mwaka 1980 mpaka leo 2023, nasema kweli mbele za madhabahu hii, kwangu mwiko,
yaani dawa za mitishamba tangu 79 kurudi nyuma, nilienenda katika hayo nikiwa na wazazi, baba na mama. Nilipokuwa kijana nikaokoka, nikaanza kujitegemea, baba na mama wasinilishe, sijawahi tena. Alafu nilipokuwa kijana nilikuwa siugui. Ila ukisha kuoa, sijui kuna nini. Acheni kukimbia kimbia kuoa, ni hatari. Oh, na mimi nioe. Haya, oa tu utaoa. Zile damu zikishashikamana, mimi grupu yangu ni O. Nimewaongeza wanadamu mahospitalini damu yangu. Wakati ule niko kwenye kundi moja la Red Cross, Msalaba Mwekundu, nilikuwa natoa damu zangu matawi grupu O kwa mwaka mara 4. Nilipohamia huku Kimisheni, madaktari wakasema hapana, wewe sasa umeanza kuwa mzee, hatutaki tena damu yako kusaima. Na mimi na damu nyingi, natamani waondoe tu niwape watu msaada, maana damu yangu imeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina. Imeoshwa. Hakikisha damu yako inaoshwa na damu ya Yesu Kristo. Mwingine akienda hospitalini ampe damu mwenzake mgonjwa, mshirika kanisa, anaanza kuwa na wasiwasi, itakuwaje? Ilikuwa vipi? Kwa nini nigawe? Kwani kuna nini? Una hofu ya nini? Toa damu. Toa. Una wasiwasi ndio uko ndani ya Yesu. Wapo hawapo? Jamani, wapo hawapo? Kuna damu ambayo ikiisha haribika haiwezi tena kumsaidia mwanadamu mwenzake. Ila damu za waliookoka na kukombolewa siku zote ni salama na safi. Sema amina. Sio na hofu. Leteni damu kule Mchuku, tunahitaji damu kwa hospitali yetu ya Mchuku. Kijana, leteni damu.
Magonjwa utaandika kitabu cha Mithali 14 mstari wa 30 na Mithali 17:22. Kuna magonjwa, madhara yapatayo mtu kwa ajili ya fadhaa. Namba moja, magonjwa, Mithali 14:30, halafu Mithali 17:22. Namba mbili, kukosa furaha. Madhara hayo. Mtu akishakuwa na fadhaa moyoni, jamani, anakosa nini? Furaha. Furaha. Hapa nilipo nina furaha. Na furaha ya mwanadamu inatoka kwa nini? Na furaha ya mwanadamu haikai kichwani, inakaa wapi? Moyoni. Ukisikia mtu anaimba, anatoa, anawahi ibada, anasifu, anafika Kwenye vipindi vya ibada katikati ya wiki, Jumatano, Ijumaa, kwenye maombi yupo hapa saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wafanyakazi wanatukuta hapo saa 10 jioni. Ana furaha ya Kristo ndani yake. Furaha. Utasoma kitabu kile cha Mithali 15 mstari wa 13. Kukosa furaha. Mithali 15 mstari wa 13. Madhara nyingine ya tatu, kukosa maamuzi ya busara. Nisikilizeni vijana na wanandoa, kukosa maamuzi ya busara ni madhara. Nikawa mkoa fulani ninahubiri, na ule mkoa niliopelekwa kulikuwa kumetokea changamoto za kanisa la mahali. Mchungaji kiongozi na wazee wa kanisa, marumbano yameingia kanisani. Sitausema ule mkoa, sitasema na yule mchungaji na lile kanisa, lakini askofu wetu Batezi anajua, nikiwa kule alijua. Na yule mchungaji kiongozi, ni waombe viongozi wenzangu, nikamkuta pale ana ile roho ya kupenda mpira huu football huu, halafu anaipenda timu ya Yanga na watoto wake wa kiume, na wakumbuka walikuwa wanaume kama hao vijana hawa wote, mkubwa na mdogo, wanapenda timu ya Simba. Sasa Yanga akifungwa na Simba, baba hasemi kwa watoto. Hilo kanisa kama litakwenda sijui. Alafu siku ya ibada, kama mimi nikiwa kama mgeni, natakiwa sasa tuwe na semina na anitembeze kwa washirika. Kama Simba na Yanga wanacheza Jumamosi, ile ziara mimi kunipeleka kwa washirika haipo. Anaenda kwenye ukumbi wa mipira. Nimesikia na jana kwenye ukumbi mambo ya mipira yametajwa tajwa huko ukumbini huko, na sadaka mmetoa. Unaweza usiende ukapata mengi kuliko hata ulienda huko. Na sijui kama mchungaji wangu mwangalizi amefurahia, sijui kama alikuwa mzima leo, sijui. Kanisa limeingia katika mpito. Kule niache. Nikiwa kule akatokea baba mmoja aliyekosa roho ya hekima na maarifa. Rafiki yake akamwambia, mpendwa, mke wako nimemuona yuko na fulani, halafu ni kama wanatembea naye kimapenzi. Yule baba naye akaweka masikio kama sungura, hakufanyia kazi. Alikuwa na kitoto kidogo cha miaka kama 9, 10, 11 cha kiume, akachukua maamuzi yasiyo sahihi. Jamani, nilikuweko na niuseme na mkoa nisongea, nikiwa kanisa la FPCT Songea. Yule mchungaji kiongozi sasa hivi ni marehemu toka Sumbawanga, mchungaji Papatu. Niko pale kwa takribani miezi mitatu, kanisa limesambaa. Unasemaje Krismasi umealikwa unahubiri watu 7 Krismasi? Misheni. Wewe mhubiri unajisikia kweli vizuri? Eti baba. Kanisa la mahali kuna watu wangapi? 7. Wazee wa kanisa wamechukua watu wote. Unajua kitu gani? Yule mzee wa kanisa aliyepeleka watu wote. Hapo simbebe chini, apeleke hapo kwa Dr. Sando pale. Aweke kanisa lile. Alafu nyewe wote muondoke, mimi nibaki na watu 7. Nakuja ndugu yangu kuhubiri kutoka Arusha hapo au makao makuu. Anakuta 7 Krismasi. Nilikozoea na hubiri watu 700 800 Krismasi moja kwa wiki nzima. Nakuta 7. Shida ni nini? Yule mzee aliyeondoka na wale watu wengi, baadaye akaugua. Alipougua, mchungaji wangu, mchungaji kiongozi akasema, aha, Mungu amenijibu kabisa, Mungu amenijibu, ila sikusikia.
Akawaacha kuwafuatilia. Yule bwana alipougua akapelekwa hospitali ya Songea mjini, amekaa hospitalini. Yule mchungaji wao kiongozi hakwenda kumuona. Alivyoacha kwenda kumuona, wachungaji acheni kulipiza kisasi, waumini wenzangu acheni kulipiza kisasi. Akatokea mtumishi wa Mungu mmoja akamwambia, bwana hatuendagi hivyo mchungaji kiongozi, kamuone. Oho, wenzao wanasema astaghfirullahi alazim. Siku ya kufa nyani miti. Akakubali ule ushauri mchungaji wangu kiongozi, papa. Akaenda siku moja kumuona. Anamuona mtu hali inazidi kuwa mbaya. Kamuona tu, si alimgusa, mimi sijui. Anarudi usiku, yule mzee wa kanisa aliondoka na watu wote akafariki. Wale walioondoka nao wakasema ehe, kamuua, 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 wakati sio kweli. Kule ni yapi? Maamuzi magumu. Yule bwana aliyeambiwa anazini mke wako na fulani, akasema ehe, ni aheri ya kufa kuliko kufariki. Kaenda akanunua kamba. Alivyonunua kamba akachukua ya kwake na ya mtoto wake wa kiume. Wakaenda pori moja la Songea. Na hizo maiti nimezizika. Sikiliza. Mwaka 2010 mwezi wa kwanza na wa pili, amefika porini, anamwambia mtoto, anasema baba, mbona tunaenda porini, kuna nini? Mbona kamba ni mbili? Sema mwanangu tulia. Akaweka kamba ya kwanza ya mtoto, akaweka kamba ya pili ya yeye mwenyewe, akamchukua yule mtoto akamning'iniza, akaweka shingo ndani ya ile kamba kitanzi. Na uzuri wa mtu anayekufa na kamba, jamani, mtu anayekufa na kamba, wewe ukiona ananilia kamba, muache tu, wewe muache aende. Yule kijana wakati amewekewa kitanzi, baba kaachia miguu na mikono, mtoto alichukua mikono anatoa ile kamba, muda wa kuokoka haupo tena, umauti umeingia, mtoto akafa. Anayeingia baba naye anajiweka kitanzi, anaanza kusikia navyo mama na kukereketa humo, anaweka mikono, imeshakuwa too late, hakuna msaada, baba kafa. Kisa kwamba Bazila kamuona mke wake anazini na fulani, kitu ambacho sio kweli. Jamani, nimeona kwa nini? Mwambie mwenzako usijinyonge. Mbona unakasirika? Mwambie usijinyonge. Swali langu, ameenda mbinguni? Kwa nini? Swali langu, ameenda mbinguni? Amefanyaje? Ameua. Kwanza ameua, akajiua, sawa? Ehe. Huyu mtoto vipi? Eh? Huyu mtoto vipi? Ameenda.
Kukosa maamuzi ya busara. Kolosai 3:15 andika. Lakini pia madhara nyingi mauti. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10. Mauti. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10, mauti. Madhara apatayo mtu kwa ajili ya fadhaa, mauti inampata. Madhara nyingine ya mwisho ya tano ni upendo kupotea. Upendo, madhara yanapoingia ndani ya maisha yako yangu, upendo wa Mungu, upendo wa agape, upendo wa Kristo, upendo wa kumwamini Kristo unapotea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Hitimisho la mwisho. Namalizia sasa. Ili mtu kuondokana na hayo, yapo masharti. Moja,
Tunyenyekee mbele za Bwana. Mwimbaji akaimba akasema, nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Nyenyekea. Mnaimba mafuti. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua, atakuinua, atakuinua. Ili uondokane na madhara yaletayo roho kwa mauti na upendo wa wengi kupoa, lazima unyenyekee mbele nani? Za Bwana. Lakini namba mbili, kubali kuwa unahitaji msaada wa Mungu. Unaponyenyekea, namba mbili, kubali msaada wa Mungu kuongoze. Roho Mtakatifu akuongoza, kutawale utokapo na uingiapo. Lakini pia kubali kuwa chini ya uongozi wa Mungu. Namba tatu, kubali uwe chini ya uongozi na utawala wa Mungu. Mungu ndiye mtawala wa kila kitu, sema amina. Jamani, Mungu ndiye mtawala wa kila kitu, sema amina. Mungu ndiye mtawala peke yake, na si kufuata utawala wa kimungu tu, pamoja na sheria za Mungu. Kwa maneno haya asubuhi ya leo na mchana wa leo, mtwike Yesu fadhaa zako zote, naye atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa mbinguni.